Habari zenu, karibuni tena katika ukurasa wangu huu Carlos Nathaniel wa utatuzi kuhusu Android phone yako. Leo ni siku ambayo nitakuwa nazungumzia jinsi ya kuipunguzia uzito simu yako ambayo imekuwa imeelemewa kwa picha nyingi zilizotumwa katika ukurasa wa WhatsApp, labda ulizotumia kwa njia tofauti tofauti, ulizopiga kwa simu yako, ili uzipunguze simu yako iweze kuwa na space. Hizo picha za ulizopiga zinajulikana kabisa kwamba jinsi ya kuzipunguza unazidelete zenyewe. Lakini kwenye WhatsApp ni tofauti kidogo. WhatsApp ina style moja, inapokea picha na at the same time inaficha picha katika storage yake. WhatsApp ina storage yake ndani ya simu. Unapopiga picha katika WhatsApp, unapopokea picha katika WhatsApp, ile picha inakuwa pale juu ya simu yako, ukiingia kwenye gallery unaweza ukaiona. Lakini pindi unapoituma ile picha kwa mtu, ile picha inaenda kwa mtu, at the same time ile ile enda inabaki imetunzwa kwenye WhatsApp page yako kama picha iliyotumwa. Kwa hiyo inasababisha simu yako inakuwa ina picha mbili. Hiyo kitu inasababisha simu inajaa space na kushindwa kupokea picha nyingine zinazokuja na message nyingine za muhimu zinazokuja. Kwa hiyo jifikirie mwenyewe, ni umeanza kuwa na WhatsApp lini, umepokea picha ngapi, umetuma picha ngapi kwa watu. Sasa zile zote ulizozituma kwa watu na zenyewe zimetunzwa mahali pake kama zilizotumwa. Kwa hiyo leo nakufundisha jinsi gani ya kwenda na kuzifuta zile picha ili simu yako ibaki inapumua vizuri, iweze kupokea message tofauti kutoka kwa marafiki, ndugu, jamaa na maadui ikiwezekana. Twende basi. Ukurasa wangu mimi ni huu hapa, na kitu cha kwanza natakiwa kuingia, natakiwa niingie kwenye applications. Nikiingia kwenye application kama hivyo, nitaenda kwenye kutafuta folder inaitwa my file. Wengi wetu tumezoea huwa tunaingia kwenye gallery, tunaenda kwenye WhatsApp pictures kama hivi. Tukifika kule chini tutatafuta WhatsApp images, tunafanya hivi na tunaanza kudelete zile ambazo hatuzitaki. Labda unakuta mtu ana delete like hivi kwamba hizi sizitaki, anabonyeza hivi hivi hivi, anazitiki, anatiki zile ambazo hazitaki, anatiki, anatiki, anatiki zile ambazo hazitaki zote, anahakikisha amezitoa kwa kutiki, kwa kutiki, unatiki then na kuzidelete, anadelete kama hivyo, picha zinatoka. Hii ni style ya kawaida ambayo watu wengi wanaitumia kudelete, lakini leo nakupatia mbinu nyingine mbadala ambayo itakusaidia katika kudelete. Kwa hiyo hii inayofuata ni kutafuta folder inayoitwa my file. Folder inayoitwa my file. Wenye simu za Samsung haina haja ya kuhangaika kuanza kulitafuta kwa kuscroll huku na huku nalitafuta. Kwenye simu nyingi tumepewa option ya kusearch vile vitu ambavyo havionekani. Hapa juu hapa ndo option ya kusearch ilipo. Kwa hiyo utafika hapo utaklik hivyo ili kusudi ukurasa wa kuandika uje, utaandika my file. Ukiandika my file utaona imeshakuja my file pale. Simu nyingine kama Tecno, Huawei zenyewe zimetunza kama files. Simu nyingine nazo utakuta zimeandika my files, zinategemea na simu gani ulionayo, lakini andika file au my file zitakuja. Ukibonyeza kwenye my file hivi, my file itafunguka, then itabidi utafute, utaingia kwenye unajua unataka kupunguza picha zilizo kwenye memory card au zilizo kwenye phone memory. Sasa tunaangalia kwenye phone memory kwa sababu simu yangu memory card haina. Nabonyeza hapa kwenye phone memory, zinakuja. Basi nitaanza kuscroll nitafute folder inaitwa WhatsApp. Nikiscroll WhatsApp naikuta hapo WhatsApp hii hapo folder namba 2. Sio lazima iwe hapa namba 2, sometimes inaweza ikawa huko chini kutokana na vitu vingi vilivyopo. Kwa hiyo naifungua ile folder ya WhatsApp kama hivyo. Ukishaifungua folder ya WhatsApp unatafuta sehemu alipoandika media. Ukiingia kwenye media unafungua hapo. Kwenye media sasa WhatsApp inakuwa inapokea images, inapokea videos, inapokea documents, inapokea audio. Sasa what you have to delete ni audio, video, images, voice note na vitu vyote unaweza kuvifuta ulivyopokea kwenye WhatsApp. Sasa kwa style hiyo inabidi tuanze labda na voice note, not voice note. Tunaanza kwenye video, sana sana video na images ndio zinakula space na document na audio. Unaenda kwenye video. Ukifungua video utaona hapa kuna zile picha ambazo hata kwenye gallery kule uliziona ulizotumia kwa WhatsApp. Na at the same time utaona kuna sent. Sent ni zile ulizozituma wewe kwa watu. Ukizituma zinakuja zinatulia hapa. Kwa hiyo unafungua hivi. Unakuta kwenye sent kutakuwa kuna picha nyingi, lakini kwa sababu zangu nishafuta ndio maana huwezi kuziona. Lakini utazikuta nyingi sana na utatumia utaratibu huu kufuta. Utabonyeza, uta place and hold like this, itatokea alama ya tick hiyo, then utabonyeza delete.
Kwa picha zote utadelete, utakuwa umepata space kwa zile picha ulizotuma zote zitakuwa zimefutika. Utarudi nyuma, utaenda kwenye images, utaclick kwenye images, utakuta kuna a lot of pictures zile ambazo zimetumiwa na watu mbalimbali, then na zenyewe utakuwa na jukumu la kufuta. Utaangalia pale kwenye sent zile ulizotuma wewe, utazikuta nyingi sana zipo ndani ya ile folder, lakini kwa sababu nimeshafuta ndio maana siwezi kuona. Ukishazikuta kama hivyo, uta place and hold, utaziona zote, utaselect pale kwenye delete all, uta delete, picha zitafutika, simu yako itakuwa imepata space kwa hatua nyingine. Then utarudi pale nyuma, utarudi nyuma, utakutana na kitu kinaitwa audios. Audio na hapo utabonyeza, utakuta miziki yote uliyotumiwa na watu. Unaweza ukaijaribu kuisikiliza ujue je hiki kitu kina msingi. Utabonyeza kama hivyo, inaimba tu nyimbo, labda unaona kama mimi item kama hii siitaki, why inakuwa kwenye simu yangu, unaitoa kama hivi, naifuta. Kwa hiyo itakuwa imefutika kwenye simu nzima. Nasikiliza labda na ya pili nini,
Je, wewe ni mwanafunzi na unatarajia kujiunga na kidato cha tano? Kituo chenu pendwa cha EKU 345.
unaona. Sasa item kama hiyo, document muhimu kama hiyo, naweza nikasema hebu ngoja niitunze, kuna watu wamemaliza shule nitawatumia. Kwa hiyo naangalia na hii ni kitu gani, nakuta ni wimbo ambao na labda naupenda siwezi kufuta, basi naingia na kwenye sent kuangalia je kuna nini hapa. Nitakuta kuna miziki mingi ambayo mimi niliwahi kuwatumia watu. Sasa kwa sababu niliwahi kuwatumia watu na tayari niko kwenye simu yangu, basi nabonyeza mmoja baada ya mwingine na ufuta, au na select all then na delete. Baada ya hapo simu yangu itakuwa imepata space ya kutosha, utakuta simu haina tena shida, uzito utakuwa umepungua. Kwa hiyo unarudi back kama hivyo, unarudi back, unarudi back, utakuja kuta internal storage ime gain space sasa hivi na 3106, lakini unakuwa umepunguza, umepata nafasi ya kuweza kupokea message mpya, kupiga picha nyingine kama kwenye birthday ukapata picha za kutunza na kuendelea na furaha yako kama ilivyokuwepo hapo mwanzo.